Kisha ndo kikubwa kilichonikosesha mimi tuzo.
Nilifanya siku moja interview na mzee Yusufu, akasema akitoka yeye ni wewe, yani anakuamini sana wewe.
Ndio. Ah, kweli.
Unafikiri ni kitu gani kinachokuaminisha, au kwa sababu nyote mnashabikia Yanga?
Ya sauti.
Ile sauti
Ah, ulikwambia kitu kimoja. Mzee, yani kama mimi napenda sana mzee. Nampenda sana mzee, sio kwamba nampenda kwa sababu tu labda mshikaji wangu. Mzee ndo legend kwenye huu muziki.
Ni kweli taarab, modern taarab,
Yaani hii modern taarab. Hii taarab tunaimba modern mzee. Watu wengi hawataki kumheshimu tu mzee. Unajua wanapenda mazoea yale mazoea, lakini ukiangalia kiuhalisia mzee muziki kautoa mbali sana.
kumpa heshima yake.
Kwa hiyo mimi tokea natoka ni mtu ambaye nilikuwa namuheshimu. Yaani nilikuwa namsikiliza na muheshimu. Kwa hiyo imefika na yeye kaona uwezo wangu, anakubali.
Well,
Ndio maana imefika stage, sio wewe tu, imefika stage hata kuna mwimbaji naimba naye pale, alimkuta kwangu, alikuwa kwake Jahazi, anaitwa Sabri, kamkuta pale kwangu siku hiyo, akamwambia wewe uko wapi?
Hakumind wala nini. Sawa, yeah.
Akamwambia nipo kwa Mwinyi. Akamwambia kama upo kwa Mwinyi upo sehemu sahihi sana.
Okay.
Upo sehemu sahihi, yani utajifunza, utafanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye
Maina mlikutana wapi?
Laila tukutana naye mbali sana.
Kwenye bendi? Ilikuwaje?
Masala ya bedi.
Hivi first time nakutana na Maina na mtoto the way alivyo. Nini kilikusababisha ukasema huyu anaweza kuwa mke wangu?
Mapenzi tu, unajua feelings na kipindi hicho, unajua mapenzi tu.
Okay.
Yeah.
Mzee hujazaa naye?
Nimezaa naye na mtoto naye mmoja wa kike.
Mmoja. Ila mtu asiri ile sauti.
Ile sauti.
Turudi hapa Zanzibar. Turudi hapa Zanzibar. Mzee ulikuwa unaishi kabisa pika pakuwa na HUSNA CHITOTO. Pika pakua. Umeelewa vizuri? Lakini mkashindwana. Nani alikuwa mkorofi hapo?
Labda mkorofi.
Usije ukasema ndio yeye sababu tuko mimi na wewe.
Hapana, riziki tu riziki ikiisha ndio ilivyo. Unaweza kukaa na mtu kwa sababu kwenye maisha tumepitia na wanawake wengi, tulikuwa tunabosa na watu wengi mpaka leo tumefikia.
Ni kweli. Ya, watu wengi.
Kwa hiyo nafikiri ni riziki tu, na wakati ukisha, najua Mungu anakupangia. Na nilikuwa na Maina nimemuoa, tukaachana, nikaja na Husna, mwisho nimemuoa Tuma. Kwa hiyo na mimi ni riziki tu, kwamba riziki haikuwa.
Tuma mna miaka mingapi kwenye ndoa?
Sasa unaenda mwaka wa 4 nafikiri.
Anajua kama una mtoto na umezaa na mtu fulani.
Anafahamu, anajua.
Jambo limekaa vizuri.
Anajua vizuri, alimeka vizuri, anafahamu.
Okay, kitu kizuri sana.
Yeah, anafahamu.
Okay.
Namshukuru Mungu.
Unadhani mziki ambao mnapigia wageni kwenye mahoteli na mziki ambao mnawapigia sisi watu wa kawaida local bar.
Yeah.
Sometimes mnafika mnasema kwamba mziki kwenye mahoteli una hela sana, lakini wa local bar hauna hela.
Hauna hela ni kweli.
Kwa nini usiwe na hela local bar wakati kama bendi ni ile ile, uimbaji ni ule ule? Tatizo lenu liko wapi ni watu wa bendi bana?
Mimi nafikiri ni watu wa mabawa na bei yao ambayo ina sound kwenye vichwa vyao ambavyo nafikiri wanamuziki wengi ndio wamejiwekea hiyo. Unajua mtu wa baa huwezi kwenda naye akakwambia show atakupa 400,000 500,000. Lakini leo unaweza ukaenda hoteli mtu akwambia anakulipa hata 700,000 800,000. Na ubageni naye akikwambia tu 500,000 anakupa yeye njoo upige. Ili mradi uzuri watu wengi wa hoteli wanakuwa wanaona nini ambacho wanachokifanya. Yaani mtu hapewi, haambiwi kwamba huyu kuna mtu anakuja, bali unajua nani anayekuja anafanya nini. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu yule kumshawishi kumwambia kwamba nipe 500,000, nipe 600,000, akatoa hela.
Akatoa ile sauti.
Ile sauti.
Bwana, leo nimeshukuru sana kukutana na mwinyiMKUU kipande cha mkaka, mvulana fulani mwenye afya yake. Kuna vulana wengine wanakutana nao kidogo ambao wanakuwa si afya imara, lakini huyu jamaa mmoja wa wasanii, usione huu mwili, lakini pia ana koko moja matata sana. Shukrani kwa ambao wanaendelea kuiangalia story mbili tatu. Mimi nikushukuru sana Mwinyi, leo tumekuwa pamoja hapa.
Nashukuru sana.
Umeona bwana, tuendelee kupata vinywaji.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Bwana, asanteni sana.
Tuendelee kuenjoy. Ile.